Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama.
Zunde, hebu nisikilize ndugu yangu. Haina haja ya mambo hayo kufanya wewe action yoyote ile. Wewe tulia.
Wewe unanipozaje hivyo kiboya boya? Eh?
Yaani
Wewe unafikiri ni jambo dogo? Kwangu unafungiwa nje. Jana mimi ananiambia bati mimi nimemsingizia mke wangu vitu kibao. Oh, mimi nimeenda kuongea na mwenyekiti. Wapi, lini, saa ngapi? Wakati mwenyekiti mwenyewe ndo aliniita na ananiambia kwamba yule mtu ana wasiwasi naye.
Bwana Zunde uko sahihi sana. Upo sahihi sana ndugu yangu.
Ni dola.
Mimi bwana nimetoka zangu huko na mimi nilikuwa nina mauzauza yangu najua. Nimekuja pale nikasema nije nikusimulie kichaa wangu. Kumbe na wewe vile na wewe kumbe na wewe una ya kwako.
Yaani makubwa.
Yangu mimi amezidi.
Sikiliza. Mimi
Yangu mimi amezidi bwana Zunde.
tuone tunafanyaje kuhusiana na hili swala. Sawa. Kwa sababu tukiacha iendelee hii yatatokea maafa.
Ni kweli tena makubwa sana.
Atakuja kufa mtu vibaya.
Sasa nikupe na mimi ya kwangu ndugu yangu Zunde. Naomba kidogo upunguze munkali wako. Nisikilize na mimi kidogo, nisikilize na mimi kidogo.
Imekuwaje?
Zunde, mimi nimefikia hatua sasa nalala peke yangu.
Ha?
Nalala peke yangu kama gogo lililosalitiwa.
Hawa wamekuja kutuchezea shere sisi. Nakwambia kabisa.
Umegundua eh?
Eh.
Umegundua eh?
Oho. Kwani tusichukue maamuzi?
Yaani sisi ndo wakongwe eh? Wenye mtaa wetu, wenye nyumba zetu, sasa tumekuwa chini, wao wamekuwa
Hey. Juu.
kwa kitu gani?
Inawezekana, inawezekanaje? Na sisi msitu wa kwetu na sisi ndo nyani wazee.
Mangariba, manyani mangariba sisi.
Ngoja nikwambie. Mimi naomba nende nikaharibu.
Ngoja, njoo, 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 njoo.
Nini? Nini? Mimi afungue mlango tu. Afungue mlango, wakishindwa anavunja, si wa kwangu.
Tusifanye ghafla. Kabla ya kwanza wewe kwenda huko, mimi nilikuwa naomba uongee na Pili mama yake.
Ah, sawa, mimi wewe kuongea naye haina shida, tubadilishane chance hapa. Wewe naomba pia uongee na Pili. Kabla sijaleta maafa, gharika likadondoka katika ile nyumba. Ongea na Pili, kaa naye vizuri, mweleweshe kwamba bwana huyu ni hivi, huyu ni mume wako, ta ta ta, huyu mwingine ta, ili kila kitu kikae sawa hapa. Ijulikane kwamba mume ni nani. Na unajua mimi nilivyohangaika mpaka hapa tulipofikia.
Tufanye sasa kitu kimoja Zunde. Tuishi kwa kutegemeana. Sawa?
Ndio.
Wewe ni dalali na mimi niwe dalali.
Eh.
Sawa?
Aha, nimekuelewa.
Wewe mnanituma mimi niende nikaongee na Pili. Sawa? Lakini na mimi nakutuma wewe dalali mwenzangu, kaongee na yule mama Pili yule.
Ah, yani sasa hapa nishakuelewa. Tuwe tunatumia akili.
Ndio maana yake.
Lakini mwisho wa siku lazima waondoke.
Ndio. Kwani hapa kwao? Wao wakina nani?
Yaani mimi naweza nikamtia mtu split sehemu akachanganyikiwa akapoteza network.
Yeye unampaka split bila kumnyoa. Kwanza tuwanyoe. Tunaweka mapunye punye mabaka baka ndio tunawatia split.
Sawa. Sawa. Una pressure. Eh? Sikiliza.
Nilikuwa nataka nije nikuangalie huko ndani.
Yule bwana nimemuona.
Eh.
Nimemuona akiwa anaondoka Baba Juma. Nimemuona akiwa anaondoka. Yaani usiwe na wasiwasi, nimemuona anaondoka.
Sasa sikiliza Kinunu. Yaani pale kwanza umefanya lamana kuondoka pale. Maana mwisho wa siku ingekuwa ugomvi pale, mngepigana, mngefanya nini? Yaani umefanya lamana kweli kunyanyuka pale kuondoka.
Mama Pili, Kinunu ni genius. Genius. Kwa sababu yule bwana pale alipo juu nimemwangalia sura yake, nimegundua kabisa Baba Juma kaamka na hangover, chupa imeamka na chai. Yule bado ana hangover yule. Na huko anapoenda nasi anaenda kuzimua. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yes, anaenda kupiga vitu vyake.
Ndio.
Sasa Acha nijimwaye mwaye Kinunu. Acha nijimwaye mwaye Kinunu.
Kinunu bwana, sikiliza sasa. Kinunu, hebu naomba nisikilize. Mimi naomba leo uniache kwanza na Baba Juma, niwe karibu naye kwanza Baba Juma, kwa sababu asije akashtukia ishu Kinunu.
Kushtukia hawezi kwa sababu yule pale alipo kwanza kaamka na hangover na yule anaenda kuzimua. Kwa hiyo akirudi tena huko yule kashalewa. Kalewa tena tila lila. Alewa tila lila na kunywa tila lila.
Kinunu.
Nalewa tila lila. Yule bwana akirudi, anachola, anayumba, anachola.
Makubwa. Yaani simu sio yako Kinunu, unataka uipige mpaka umalize bando.
Sikiliza. Bando lipo la kumwaga. Kwa nini sijimwae Kinunu? Kwa nini sijimwae? We Kinunu najimwaya wewe.
Kinunu wewe.
Mama Pili unajua kunipiga mwenzio. Mwili unasisimka. Una
Kinunu.
Vipi familia yangu?
Salama, habari yako bwana?
Shwari.
Shwari.
Naona mmeamka salama.
Sana.
Watu wangu wa nguvu kabisa.
Sana.
Unasema nini?
Sina hapo ndo kwanza nimeamka sasa, sijatoka kutafuta.
Si unajua usingizi wa asubuhi kidogo unaamka na kauchovu, ila tumeamka salama.
Kweli kweli. Hujaamka na kauchovu, acha dharau, umeamka na Pili ujue.
Ndio huyo unamuona.
Sasa ndo kauchovu huyo.
Baba samahani, shikamoo.
Mama laba mwanangu, maraba za asubuhi.
Salama, vijana wananichanganya.
Poleni.
Waume zako sema.
Wewe nao ushakuwa bibi, ushaanza kuzeeka sasa hivi, ukaanza kuona sabufa. Nani kijana hapa?
Bwana we, maisha, umri na tulivyokuwa wawili.
Hapa kijana nani?
Baba samahani, mbona umenijia na jazba?
Jikaze, jikaze.
Kuna mtu amekuja jamani, au kuna mtu amekuja kusema maneno ya ajabu huko, amekuja kushtaki huko nyumbani?
Huyu ni baba yako, labda kuna vitu tu vya nyumbani kwenu. Mimi
Pili mwanangu.
Baba.
Samahani kama ulivyoniita baba.
we muache naye, unazidisha.
Nikuombe dakika moja tu. Tuongee kidogo. Dakika moja tu.
Haina shida.
Kama ikiongezeka ni nyongeza.
Haina shida babangu.
Asante.
Tuende tu.
Msende mbali sana eh? Mlala nje. Vipi bwana mlala nje? Ujue usiku kuna mambo mengi, kuna mbu, jalambwa na mapaka samli.
Nini mko poa?
Tuko poa. Tuko poa kabisa.
Utulie bwana.
Unaona eh?
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Mtulie. Umeona? Unajua machungu niliyoyapata hapa mimi leo?
Tulie kidogo. Wewe.
Kupe nyingine. Nitakupasua ubongo. Eh? Unajua hapa nje nilipokaa mimi nimelala usiku kucha. Hii ni open space, upepo mwingi. Na utolea. Eh? Unaona? Utakuja kufa kibudu. Hapana, nakufanyia kimya kimya tu ili mradi inasinikia mkono wako.
Sasa hivi hapa mtaani sisi Pili tunaangaliwa vibaya sana. Na sisi wazazi tunaangaliwa vibaya sana juu ya hii tabia inayoendelea nyumba mbili tatu hizi. Hichi sio kitu kizuri hata kidogo.
Sasa baba, hapo cha ajabu ni kipi jamani? Mbona mimi sijaona cha ajabu lakini?
Hivi umesikia wapi maadili ya Kitanzania binti mmoja unaweka wanaume wawili ndani? Eh? Umewahi kusikia wapi katika kusoma kwako kote?
Baba, mbona wapo sasa hivi mambo yana utandawazi. Yaani siku hizi watu wanasema open minded. Yaani watu mnaelewana, mkishaelewana mnaendelea. Mbona huko nchi za watu kuna watu jamani, kuna mama na watu wanne.
Mambo ya nchi za watu, nchi za watu. Mambo ya Tanzania hii, fata sheria bila shuruti. Unaweka wanaume wawili ndani.
Sasa wao wenyewe wanataka, wamekubali. Baba, wamekubali wenyewe.
Wanataka wanakubali. Wewe ndio una control. Wewe ndio umeamua kujitengenezea familia yako kiajabu ajabu ya kuepuka maadili ya Kitanzania. Sasa mbaya zaidi, umefikia hatua mpaka mwanaume mmoja unamlaza nje, Zunde unamlaza nje. Kuna matukio kibaya yanakuwa yanatokea. Unamlaza mtoto wa watu nje. Wamepita panyarodi, wamempitia, wamemua. Au yeye mwenyewe sasa kaamua kwamba nalazwa nje. Kila mtu anakuwa na nia na ujasiri wake wa moyo. Kenda kajinyonga. Kesi unaleta wapi? Nani atashughulika kama sio mama yako na mimi? Unakuwa mtoto gani mjinga? Una akili? Jamii yote hapa sasa hivi hapa inaona kabisa kwamba wale wazee chenga mtoto wao chenga. Basi haya basi, uwe mdangaji sasa. Pumbavu. Uwe mdangaji tujue sasa Pili ameamua kudanga.
Yaani baba naona kama ni umetumwa hivi umekuja kuniamulia mimi, kama unaniwakia tu. Wewe ungeongea nao basi, wewe ongea nao, wewe waambie basi mmoja aniache. Kwa sababu mimi kufika maamuzi yao ni kwamba nimekuta yani wote wamesha balance kwenye kikaango, ndio mimi nikaa hapa nimeshindwa kuchagua. Wamekubali. Kwa hiyo labda kwa sababu wewe ni mwanaume uambie wanaume wenzao labda mmoja ajikrofesti, ila mi kauli ndo sina ya kuambia mmoja aondoka.
Umeshaitengeneza hiyo kitu tayari. Hiyo kitu umeshaitengeneza na imeenda imejengeka. Sasa hizi ni tabia mbaya.
Labda
Yaani kuna vitendo ambavyo vinakuwa hata viangaliki katika macho ya kawaida. Alafu tabia yako hii tabia yako inaonekana kabisa ya kulisi na vya kulisi vimezidi sasa. Mamako mwenda azimu, wewe mtoto taila. Yaani kizazi hichi kama kina laana. Kizazi cha laana.
baba usitutusi, lakini we mbona nasikia umekubali huko na wewe kukaa wewe Kinunu na mama Pili.
No. Sijakubali kitu mimi. Nikishinga upande najaribu kujifunza vitu. Uishi naye mwanamke kama huyu ambaye mwenye tabia za kishenzi.
Hata mimi najaribu kujifunza kitu. Sasa hapo mimi tatizo langu kitu gani?
Unajifunza kitu, umekitengeneza kitu na kimekubuka, kimekomaa. Sasa nyinyi kama tabia yenu sasa hii ya ulisi, ngoja tuone sasa. Mimi najifunza mazingira fulani.
Tuna dawati letu sisi wanawake, msituonee.
Kwa hiyo kwa sababu nyinyi ndo mabingwa mmekamata nchi, mnataka kutengeneza vitu vyenu vya ajabu ajabu, alafu sisi tukae kimya. Siwezi kukaa kimya hili swala.
We babu, nimesubiri masekeseke yaishe. Baba usokuwa na haya, usejua vibaya. We jana kwa nini umemfungia mwenzio?
Mbona ghafla kwanza, umenielewa? Unanisema bila hata kugonga hodi. Wewe unajua nini amenifanya nini?
Alikufanya kitu gani?
Wewe unakuja hapo time ile pale, mimi nakuangalia unaniongelesha, nashindwa kukujibu hapo sana, umenielewa? Alinikaba roba, sauti haitoki, nimekuwa kama bata mzinga.
Amekukaba kwa sababu ana hasira. Wewe jana nilikwambia kaangalia kama milango imefungwa. Kumbe ndugu yangu usiokuwa na haya, wewe usijua vibaya, muuaji mkubwa, umeenda ukamfungia mwenzio kalala nje.
Ha?
Ah, yule angenyongwa au angepita panya rodi wakampitia akafa.
Ha? Ha?
Babu wewe jamani, yule naye ni mwanaume ameimbiwa na mwanamke. Mambo ya kutaka, mambo ya uuaji sitaki, nimesema muishi kwa kushirikiana.
Bibi umenielewa? Bibi na wewe unikome, umenielewa? Usione unashika mlango unanipa maneno na mimi nikakaa kimya. Naweza vile vile babu Kama kijumba kitakuwa hichi usinitanie wewe.
Aha.
Umenielewa? Nitakung'ata. Tena usinishikie dera hivi.
Hey.
We.
Aha, kumbe unayataka. Ngoja nikwambie babu, umemfungia mwenzio, kaenda kalalamika kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, kama maneno kayamwaga kwa Baba Juma, watu wote wanajua kwamba mimi nina ukiritimba, kwamba nanyanyasa wanaume.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa nakwambiaje, defender likija likinibeba, nabebeka na wewe babu.
Ehe. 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 Wewe bwana usinitishie, umenielewa? Usiniletee ukilikimba vile vile, umenielewa? Unamtetea mtu si kaenda kuongea wapi na wewe roba uliiona? Uliiona leo bababu? Wewe koma maskini ngoma ya gari.
Aha. Hey, unataka kunipanda kichwani kumbe.
Hey. Zamani.
Sasa ngoja nikwambie, uwezi ukapanda kichwa hichi cha huyu Pili. Sasa nikwambie. Hapo unataka kunipiga makofi? Uwezi kunipanda hichi kichwa.
Nitakutwanga moja matata wewe.
Babu unaondoka.
We.
Nini?
Sasa nikianza kuchagua wale wanaume ambao siwapendi, si mko wawili na wachuja, nishakuona wewe unataka kunipanda kichwani. Babu na kuacha mchana kweupe.
Ah, we Pili, we hapo Pili kiswaswadu we.
Nini?
We hapo Pili kiswaswadu we. Ah, usifanye hivyo, mimi naona kama maneno lopoka hapa mwenzio, shetani amenipitia sana. Yaani shetani ana majaribu wewe. Ndio maana alimjaribu hata Bwana wetu Yesu mara tatu. Umeelewa? Tusameane sana. Umeelewa? Usinichuje mwenzako na ufupi huu kwenye chujio napitaje?
Sabufa.
Ndio.
Sabufa huyo shetani unayemzungumzia. Kwa hapo unajidai ndo shetani kashatoka, basi umejirudi unaomba msamaha.
Ndio. Niko chini ya miguu yako sana.
Sasa kama unaotaka msamaha wangu, twende kwa Zunde na yeye ukamuombe msamaha.
Ndio.
Mambo hadharani.
Du, pagumu hapo.
Sogea. Dudu, duduyu.
We Pili, Pili. Haina jinsi hiyo.
Wewe ulitakiwa umwambie in deeply. Umseme, maana yule ni mwanao, yupo katika mfumo wako. Kitendo cha mimi kulazwa nje ni kibaya sana. Unajua usiku ule kama angetokea nge angening'ata. Mipaka imekuja pale usiku, kuna wachawi, kuna wezi, kuna wanga. Kuna vitu tofauti tofauti. Askari wamekuja wamenikamata, wameniambia wewe ni mwizi, nimepigwa mapanga, nimekufa. Uone kama hilo ni tatizo?
Zunde. Zunde. Yaani ebwana ebwana ebwana.
Umemwelezea, umemsema.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani kitimtim.
Nimeongea tena kwa sauti ya panchi kubwa, nimeongea kwa sauti ya panchi kubwa. Yaani nimeongea mpaka nikaona Pili kijana.
Nataka hapa uongee nikusikie vizuri. Maana maneno yanaweza kugongana kugongana jani.
Ah, okay, ukishika kikamata. Nimeongea kwa panchi kubwa mpaka Pili akaanza kuwa mwekundu.
We.
Kaelewa. Na naye imemtachi, imempeni katika roho yake.
Hiyo ndio inavyotakiwa.
Kaambia haiwezekani. Yule ni binadamu. Usiku kuna matukio mengi sana.
Kabisa kabisa, wewe ni baba.
Yes, na nimetumia baba yangu.
Na amesemaje sasa yeye?
Yamemwingia moyoni, yani yamemwingia naona kabisa huyu hapa Pili sasa huyu ameshamwingia moyoni, nikawa nazidi kushindilia.
Safi, safi.
Kwa zidi kushindilia. Haya, kapita pale sasa panyarodi. Kenda kamchinja kampiga busu la tumbo. Kesi inaenda kwa nani?
Ni kwa wote.
Niko wote.
Wote, wote, wote na familia.
Mama yako utampa shida, mimi nitapata shida.
Shida, wewe mwenyewe utapata shida. Huyo mwenyewe Sabufa atapata shida.
Shida.
Na kwa nini pia upate wakati umwambie Sabufa, wewe ni mwanaume una akili zako timamu, unakubali vipi kukaa katika nyumba ya mwanaume mwenzako alafu mnawekwa wawili, unakubali vipi?
Zunde, nimeongea. I say, nimepiga tena nikamwambiaje? Sasa maana kisa hapa mtaani basi sisi hapa tushaonekana basi nikamwambia basi wewe bora basi ujifanye sawa utangaze kabisa. Mimi Pili mdangaji, mimi Pili mdangaji. Tujue moja. Unawekaje wanaume wawili ndani? Kosa Kitanzania. Si ndio bwana?
Kabisa.
Nimelisema leo, nimeliweka wazi.
Kabisa. Mimi hapa wewe nimekuelewa. Sasa na mimi nitakachokifanya, nitatoka hapa nitakwenda kuongea na mama yake Pili kuhusiana na swala lako.
Yes.
Lazima tugawane madaraka.
Majukumu.
Wewe kandamiza au kueleza vizuri, na mimi nakwenda kule na kandamiza naweka vizuri. Tukija hapa watakuwa wameshaelewa, kila mtu ana separate, anaelewa kwamba yeye ni nani katika nani.
Zunde, unaitwa kule.
Toka hapa. Toka.
Wapi?
Ondoka hapa.
Ile ni aibu kwa sababu sio kama mimi nimemwita Baba Juma. Baba Juma kanikuta.
Lakini wewe unajua mbinu zote za kuingia ndani. Unajua upitie dirishani, upitie darini, unavokaa hapo panyarodi wakipita wakakubararua, mimi nabaki na nani babu? Unakaa tunajua moyo wangu na wewe.
Na wewe ulipokuwa ndani unajua kabisa kwamba Zunde yuko nje. Kwa nini usipate akili ya kusema kwamba mume wangu yupo nje, ngoja nikamfungulie mlango aingie ndani?
Sikujua kama uko nje, mimi nimejua umejisusisha uko zako sebuleni.
Unapitiliza.
Alafu na mimi nilala jana niko zangu niko na nini?
Na uko na sabufa.
Ah, sikuwa na sabufa.
Ulikuwa na sabufa, ulikuwa na nani ndani humo? Si mmeamka hapa sabufa eti anakushika shika hivi.
Nilikuwa zangu mwenye
Eti umetulia tunawe vijana wangu si vijana. Mimi kijana unaniweka katika nafasi ya kijana.
yani
Unafikiri nashinda kukupiga mimi wewe?
Zunde, ngoja tusifikie huko. Serikali ishakataza mwanamke kupigwa, eh?
Yaani wewe kupendwa ndio imekuwa shida. Unatunyanyasa.
Sio hivyo, wewe ndio ulinijaza sumu siku yangu ya harusi ukaniuza. Kwa hiyo mimi ninavyofanya hivi na kukomoa.
Akuona nifanye mimi makusudi.
Ah, sio makusudi.
Ah, ngoja ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani itafikia hatua na mimi itabidi ni wewe wanawake hata wawili niweke hapa ndani.
Sio makusudi.
Mkuki kwa nguruwe, mkuki kwa nguruwe. Yaani itabidi iwe hivyo.
Hey!
Unataka nifanye nini?
Jaribu. Jaribu. Ndo nitaenda kuuza hayo maini yako na utumbo wako na hiyo figo. Kaa chini huko. Afu nimewaita watu wawili. Nataka nisuluhishe, nataka tuishi kwa amani.
Sasa unapayuka nini?
Wewe umesema unaenda kuoa sijui wanawake wawili.
Wewe sasa unavyofanya ni sawa?
Wewe ndo uliniuzi.
Baba Juma, wewe unaonekana kabisa wazazi wako tu hawajakumbuka kukusomesha, lakini una good moja experience kweli.
Akusoma mimi nimesoma. Nimesoma niko vizuri.
Basi ndio maana una hekima sana.
Sasa na ndio maana najaribu kubalance maisha.
Sasa Naam.
Eh? Mimi kuna baya nimekufanyia? Mimi umenifanyia mangapi mazuri?
Hujawahi mengi.
Umeshanifanyia mazuri mengi sana. Ndio maana mimi nathamini sana uwepo wako wewe bwana Sabufa.
Naam, hata mimi nakufurahia sana. Ile jambo kubwa naloliomba, kama ndio hivyo ndugu yangu, sasa hivi naona kidogo kama huyu bwana Pili amekuwa kama mkali mkali sana, umeelewa? Pili alikuwa na upendo na mimi, sasa hivi amekuwa mkali, utasema pilipili sana. Unaonekana kama kazi yako huifanyi inavyotakiwa Baba Juma.
Sikiliza Sabufa. Unajua mtu akipenda sana anakuwa anachanganyikiwa. Ule ni ukali wa mapenzi. Ala. Mtu mwenzako akikupenda sana, unaona kama vile mkali, kumbe ndio ukali wake wa mapenzi.
Kumbe pilipili tu dawa yake maziwa ya mgando.
Ah! Wewe, jino moja tu.
Basi naomba uendelee kunisifia. Mimi pesa bado nao na nitakupa pesa nyingi sana endapo wewe utakuwa kila wakati unanisifia sifia. Umenielewa? Hilo haina neno hilo.
Alafu si kwa nini yani pale wasingetokea umelilaza nje ukalifungia mlango.
Nani? Zunde?
Si zote.
Ah, angeliwa Angeliwa hata na wanyama usiku, umenielewa?
Wangetokea pale Sabufa pale. Mipaka shume ingetokea pale, ingemng'ata pale.
Ah, kweli umpendi, ngoja nikupe hela. Yaani nimegundua umpendi. Na mimi ndo nataka, mimi nataka hapa, mimi nataka hata mimi nitawale mimi hapa, umenielewa?
Afie kwa mbali huko. Na yule tutafanya kampeni yule atapotea tu.
Hebu chukua 20 kwanza hiyo. Utaweka vocha au na nini, umenielewa sijui?
Sawa bwana Sabufa.
Utaendelea kupata hela.
Haina shida.
Wewe kazana tu kuwa na bidii.
Mambo ya watu watatu yamefika kwa mwenyekiti. Mimi nawastiri bwana. Au niwaache wote? Eh?
Mimi na wewe mbona tumeelewana?
Au nimchague mmoja mwingine nimwache?
Sawa.
Au nimchague mmoja mwingine nimwache?
Labda.
Eh? Nimeamua kukaa na nyie kwa sababu tuepuke mambo ya magonjwa. Siku hizi huyu anatembea na huyu, huyu ana michepuko yake 7, mwenye michepuko naye ana michepuko 4. Magonjwa, gonjwa likitokea kwa mtu mmoja wote tunaathirika. Lakini nimeamua tukae kiundugulization, yani tuko wa wa wa, mambo yanaishia hapa hapa. Mambo mmeyabeba, mmeyanyanyua, mnataka mnizeeshe, naondoka.
Ngoja kwanza, usifanye hivyo bwana.
Mimi na huyu tumeelewana bwana. Hata tulivyotoka huko umeona jinsi tulivyokuja.
Ndio.
Tumekuja katika hali ya watu ambao tunaelewana.
Ndio.
It is like father like daughter.
Uongo, mimi msinichuuze. Uongo, wote hapa ni wanafiki. We mnafiki, we mwenyewe mnafiki pia vile vile. Hamna nini?
Ngoja baby, mimi nikwambie ukweli. Mimi na huyu bro hatuna shida. Mimi nikwambie tu, siku zote ukitaka kumkera mpiga tarumbeta, wewe pita na embe chachu tu utaona hasira yake.
Hata ndimu.
Ehe, au ndimu. Kwa hiyo ndio maana na mimi tumekaa na mwenzangu tumejadili. Ukitaka kumkorofisha wewe mpenzi wetu Pili kiswaswadu, umenielewa? Tugombane mimi na huyu.
Tugombane mimi na wewe.
Kwa hiyo ndio maana tumelimaliza hilo.
Alafu tuone mapenzi yake yapoje kwetu. Na imekubali.
We bro, au unaogopa bro?
Ndio.
Kwa hiyo mmeyamaliza?
Yaani
Exactly,
Mna uhakika?
hata kulala nje ni mipango, tuna uhakika.
Mna uhakika? Kwa hiyo haya mambo sitoyasikia.
Kabisa yani. Kabisa yani.
Utayasikia wapi?
Aha, mimi ngoja niwaambie kitu. Kama mtakuwa ni unafiki wenu mnaniongopee hapa. Niwaambieje sasa hivi nikisikia nywe naondoka. Ugoko uliosema wewe mwanaume kwamba nina ugoko kama mbuni, ndo naondoka nao.
Sasa hayo mengine huyu amekuja kubadilisha, lakini yeye ndo alisema wewe kwamba unaogopa kama mbuni, tena mbuni mjane ambaye kaachwa na mume wake, ukimwibia yai hapa analikimbiza mpaka Morogoro, alafu hajui mayai ya huko anachukua nani.
Yaliyopita si ndwele, maandiko ndo anasema tugange yajayo.
Yaani kama nukuu tu.
Nina ugoko wa mbuni mjane.
Yaani usikasirike, tumeyazungumzia.
Yeah, ni yaliyopita.
Si ulikuwa ujue, ulikuwa unajua mimi ndo nimesema, lakini huyu ndo alisema.
Ni mambo tu yaliyopita.
Uongo.
Nini?
Uongo wewe si ndo ulisema? Achukua yeye mwenyewe tu aelewe.
Tugange vitu vijavyo.
Sawa.
Kama ni kugonga ajao tuombane msamaha. Muombane msamaha. Shikaneni mkono, ombane msamaha.
Bana samani.
Mimi nikushukuru, na mimi nikushukuru sana.
Sawa sawa, ndio ndio.
Tupo pamoja.
Pamoja.
Na mimi wewe nimekusamehe, sio hapa duniani tu. Nani mpaka nani wapi wanasema aela.
Sawa. Sawa. Mimi mwenyewe nimekusamehe hapa mpaka huko kwa pesa.
Asante sana.
Chekeaneni. Chekeaneni. Mwambie nakupenda kakaangu.
Huyu ni mdogo.
Sasa ni wote si wakaka au nyewe wadada? Mwambie unampenda kakaangu.
Wakaka.
Nakupenda mdogo wangu.
Mwambie nakupenda kakaangu.
Mi nakupenda sana kakaangu.
Safi.
One love.
One love.
Ndio bwana.
Ila nikisikia mwe.
Give me five. Ujue ni mwi.
Huku bwana nina huku mimi.
Yaani huko, yani sasa hivi ondoa stress. Yaani sasa hivi saluni mara moja, muda wote uko busy na mimi.
Huku ndo kama vile nahisi kama kuna mbamba huku.
Nimeona. Yaani muda mwingi nitakuwa na kumasaji mwenyewe kama hivi natoa toa.
Sikiliza Kinunu.
Ndio, niambie raha zizi wangu.
Yaani sijui hata nikwambieje.
Nini tena? Jamani Mapili, uniambieje tena mimi tena? Mimi ni wako, niambie tatizo nini?
Yaani siku hizi yani sijielewi elewi.
Unajionaje?
Yaani najiona mwili saa nyingine unachoka, yani miguu humu yote haina nguvu.
Wewe. Basi kitu kimoja sasa hivi usifanye kazi, kazi zote nifanye mimi.
Alafu sasa muda mwingine naweza nikatamani yani vitu vya ajabu ajabu ajabu. Yaani kama kwa mfano hapa si tumekaa hivi. Harufu ya kokoto naiona nzuri.
Wewe. Kokoto hizi hizi?
Yaani mimi nahisi nitakuwa mjamzito.
Wewe. Ha!
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he,